Mimi sijamwacha Eliza. Hilo kwanza watu watakao wajue kitu kimoja. Mimi sijamwacha Eliza. Labda pengine mimi nimetangaza kama mimi nimemwacha Eliza na nimeoa, basi hapo ningesema kwamba Eliza mimi namwacha na nani, lakini mimi sijamwacha Eliza. Watakapomuona Eliza amechakaa, watakapomuona Dia amechakaa, basi ndo waniulize kwamba nimemwacha Eliza na nani. Ndoa ni moja. Lakini mahusiano ndo nilisikia kwamba kuna mahusiano ya Stasha sijui Eliza, lakini ndoa ni moja. Kwa hiyo ukisikia kwamba kuna ndoa nyingine hapo acha waongee. Lakini kwa muda huu bado ndoa ni moja tu na itakuwa hiyo moja tu.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Yes, up maniga. Another time again mbele ya screen yako tumekuletea Bido Star. Watu wana mengi ya kujiuliza, mbona kama sijaelewa Bido Star imekuwa ghafla hivi. Ya, imewashangaza watu baada ya kuona kitu inaitwa Bam Bam. Walijiuliza sana hii imeimbiwa na nani? Kaimbiwa nani huyu? Kumbe Bam Bam bwana, kuna Mrs. Bido Star alikuwa nyuma ya mgongo analetwa, ndio maana akatolewa goma inayoitwa Bam Bam. Ya, kuna mengi utajifunza kwenye hii hapa. Ila kama ulivyoona hapo Bido Star alikuwa anaandaa kadi za mwaliko akiwa na meneja wake. Watu wamejiuliza hivi imekaaje, ila mwishoni anakuambia kuna kadi special ambayo ameiandaa na tumemkuta ameweka pembeni. Hii ya mwisho itakushangaza kwa nini ameweka pembeni na ni ya nani. Fuatilia mwanzo mwenga mwanangu, utakuwa umefanya nyama sana. Hii sauti na nguruma ya Mavatiko MC. Usisahau kusubscribe U.S.A Habari TV, kushare na comment kama bado ni mgeni, unakuwa umefanya nyama sana. Hiyo ni moja wapo ya wanafamilia. Nyuma ya kamera tunaye Maros. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Za miaka kwanza.
Alhamdulillah.
Nakumbuka kuna siku mwanangu ya mwisho niliwahi kukuuliza, mbona kama unaandaa ndoa fulani hivi utakutuambia?
Yes. Ndo kama hivyo kwa ndo nafikiri kwamba imewadia sasa hivi.
Imewadia. Ulikuwa na maana gani ya kutu inspire vijana, kututolea ile nanili comment kama ile ambayo ulituambia, ulitushauri vitu vingi kwa waliooa na ambao hawajaoa walijifunza kitu.
Uhakika kabisa.
Ulikuwa na maana gani kukwepa kujibu swali kama hili?
Niseme kwamba nafikiri kwamba kwa nilichokiongea waliokielewa basi wamekielewa, lakini pia kwa hichi ambacho nimeingia pia ni kitu ambacho pia nimekiweka public sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa private. Na unajua siku zote sometimes mtu ambaye ana mambo mengi ambaye ameyapangilia, japokuwa ataficha sana, lakini kwenye kuongea kwake utajua kwamba huyu mtu kuna kitu ambacho anakiandaa. Kwa hiyo niseme kwamba tu kwa walionielewa nafikiri kwamba watakuwa wamebahatika kupata madini kama nayo.
Pata majibu. Wanakwambiaje? Kuna comment section wanakwambia Eliza umemwachana nani? Kuna wengine wakajibu bwana huyo ni mtu ambaye dini yake inaruhusu bana. Na tunatamani tusikie sauti yako na wewe inasemaje bana.
Mimi niseme kwamba mimi sijamwacha Eliza. Hilo kwanza watu watakao wajue kitu kimoja. Mimi sijamwacha Eliza. Labda pengine mimi nimetangaza kwamba mimi nimemwacha Eliza na nimeoa, basi hapo ningesema kwamba Eliza mimi namwacha na nani, lakini mimi sijamwacha Eliza. Watakapomuona Eliza amechakaa, watakapomuona Dia amechakaa, basi ndo waniulize kwamba nimemwacha Eliza na nani. Mimi sasa bado amenawili mzee na atazidi kunawili.
Au sio? Zaidi ya pale.
Uhakika.
Nakwambia zaidi ya jana.
Zaidi ya jana, ya jana sio ya leo.
Au sio?
Kitu kama na hivyo.
Kuna mtu mwingine akasema wewe, sisi tulitegemea hiyo Bambam ni ya Stasha bana. Mbona imekuwa ghafla amekuja Mrs. Bido Star?
Hapana bana, yani ifike time basi Mrs. Bido Star na apate kazi. Na kuna kazi nyingine ambayo ni special kabisa yani. Ni Bambam ni kwa kila kuna special zaidi kwa ajili yake.
Umetaga hadi jina kabisa.
Kabisa yani.
Bwana.
Hakika.
Wanakwambia ameslimu na umempa jina la Kiislamu. Umempa kwa jina gani?
Niseme mtaje kulifahamu siku moja. Siku tu ya nani ya kutoka nje basi mtalifahamu kwa sababu au kama jina langu mnalifahamu kwa Bido Bido Star lazima pia lakini pia niseme kwamba tu kama ukitaka kumuita basi muite Mrs. Bido Bido Star.
Kumbe nilipatia bwana.
Uhakika kabisa yani. Yeah.
Hivi maandalizi mpaka kutoka kule kote ulipoanza mpaka umefikia hapa, nani yupo nyuma yako?
Mimi niseme kwamba kusema ukweli ambaye yupo nyuma yangu tu ni manager wangu, kwa sababu mimi siku zote ngumu sana kusaidia, kwa sababu kila mtu ambaye namwambia nisaidie anafikiri kwamba labda ni utani. Yes, unajua kuna ile kwamba unaweza ukawa umefanya kitu kikawa na usiri, lakini mtu mwingine kiona anafikiri ni utani. Niseme kwamba mimi napambana na bangaiza bangaiza, mimi na manager wangu fresh. Kwa kitu ambacho kipo chini ya uwezo tunafanya. Yeah.
Huyo hapo Bido Bido Star baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa, hiyo inaitwa life jingine bana. Ila watu wanasema uliwahi kusema hauna support, una meneja ndio, ila hauna support na umejiingiza kwenye maisha ya ndoa. Huoni kama inaweza ikakutatiza fulani hivi, kama ikakurudisha nyuma kama ilivyowafanya baadhi ya wasanii ambao hawana support?
Kwamba maisha ya ndoa ndo yataninyima support kabisa au?
Yatafanya kama yanakuzuia fulani hivi, kuna vitu fulani, kitu ambacho ungekiingiza kwenye muziki unakiingiza kwenye familia, unaona itakaje?
Mfano kama labda
Kama vile umepata kitu chochote vile ambacho ungekipeleka kwenye muziki kikaongezea muziki, juhudi ya muziki, kama kumanage video na vitu vingine, unakipeleka kwenye familia.
hiyo ipo sana tu. Yaani mimi hata kama ningekataa kufanya sasa hivi, lazima tu ni jukumu langu mimi kulifanya hivyo. Kwa sababu siku zote usanii hauna muda. Usanii una muda wa kwanza, lakini hauna muda wa kuisha. Usanii usishangae mtu akawa msanii mpaka yani mpaka uzeeni. Yani anaingia studio nakupenda, yani mpaka sauti imeshaenda kabisa yani. Usanii yani usanii ni kitu ambacho ni mtu tu akikipenda. Akikipenda na akikipenda sana, kuna muda labda unaweza ukafika mpaka hata na uzeeni kabisa. Sasa au una muda kusema kwamba mimi niache kuwa kisa usanii. Haya, niache kuwa muda huu. Muda gani ni ambao utakuwa usanii tena hauna majukumu yote. Usanii ni kitu ambacho kina majukumu muda wote. Yaani muda wote kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji hela. Kwa hiyo ipo sana tu kutakuwa na kumanage time pia na nani na uwezo. Kwa ni hivyo tu. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutasonga mbele. Kubwa tu kwamba ni watu wa support. Kwamba nimeoa ndo aseme kwamba oh dogo kaisha. Msanii kuisha labda pengine yeye ndo waga anapenda kuisha ama kupotea, bali mashabiki ambao waga wanamsupport ndo waga wanasababisha mpaka yule msanii anapotea. Kwa hiyo niseme kwamba kazi zangu zitakuwa zinazidi kutoka ni kali, lakini pia ndoa haitanifanya mimi nikatoa sauti ambayo ni mbovu, haitanifanya mimi nikaandika kitu ambacho ni kibovu. Kwa niseme kwamba tu watu wazidi kunisupport. Mawe ni makubwa ambayo nimeandaa.
Mawe yapo.
Yes.
Bido Bido Star anakuambia ameandaa mawe mazito tu yaite majabali.
Majabali kweli makubwa makubwa tu.
Au sio bana?
Yeah.
Watu wanakuambiaje? Kwenye comment section wanasema wasanii ni watu wa ndoa nyingi, na Bido Bido Star ameanza kuonyesha kama anaelekea huko huko baada ya kuonekana alikuwa na Stasha, alikuwa na mpaka sasa hivi ni kama watatu wanahesabika hivi.
Niseme kwamba hiyo hapo ni kawaida. Kwa sababu niseme kwamba ndoa ni moja. Lakini mahusiano ndio nilisikia kwamba kuna mahusiano ya Stasha, sijui Eliza, lakini ndoa ni moja. Kwa hiyo ukisikia kwamba kuna ndoa nyingine hapo acha waongee. Lakini kwa muda huu bado ndoa ni moja tu na itakuwa hiyo moja tu.
Unataka kutuambia kwa msanii ni kawaida kuwa na mahusiano zaidi ya mawili.
Yaani sio, yani kwa mwanaume ni kawaida kwa sababu hata mtu sio msanii. Kwa hiyo ni kufuatana tu na maamuzi yako ndugu yangu. Na unaweza ukawa msanii afu ukawa na mahusiano ya mtu mmoja tu. Fresh. Kwa hiyo niseme kwamba kuwa kwenye mahusiano na watu wengi ni maamuzi ya mtu tu. Yani kama haujaridhika na mmoja unaweza ukatongoza hata sasa hivi. Hata sasa hivi yes. Kwa hiyo hata pia kuna wasanii, yani sio kila msanii ambaye unamwona kwamba ni msanii kwamba ndio unachukua kwamba eti ndio msanii wa wanawake. Huo ni uongo.
Na utawezaje kuubana muda wako wewe na muda wa familia?
Niseme kwamba usanii sio kila muda. Kwamba labda pengine ni kila muda ni usanii, usanii hapana. Hata kipindi mimi sijakuwa kwenye ndoa, nilikuwa nafanya nikitoka studio nisha shoot kila kitu kishakuwa poa. Kuna muda mwingine hata meneja wangu ananiambia kwamba tulia basi, huu ni muda wa kutuliza kichwa fresh. Sasa ina maana hata huo muda nitakuwa nautumia kuangalia familia yangu nitafanyeje, mambo kama na hayo. Kwa hiyo usanii sio masaa 24 ndugu yangu. Yeah.
Ila bahati kuna baadhi ya wasanii wametafuta wasanii wenzao na wameingia nao kwenye ndoa wengi ndani na nje ya game, na imekuwa ni kawaida ya baadhi ya wasanii wengi kabisa, tumeshuhudia hicho kitu. Lakini kwa nini haijawa kwa Bido Bido Star?
Niseme kwamba ni vile kwamba imeandikwa kwao. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yetu, niseme kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba kama wao wameandika kwamba watakuja kuona, maana huenda labda pengine ile kuwa wote wasanii ni namna gani tu Mwenyezi Mungu aliamua kuwapitisha kwenye ile njia ili kuja kukutana ili kutengeneza kitu ndoa. Vitu kama hiyo.
Kwake Bido Star sound lake la nguruma, ila tunatamani tujue, je, Mrs. Bido Star tutegemee kwamba anaweza kaingia kwenye sanaa muda wowote baada ya kuolewa na Bido Star?
Hapana, kwa sababu sio mke wa sanaa, ni mke wa Bido Bido Star. Kwa ina maana ni mke wangu. Ina maana mimi usanii haujamuoa au hajaolewa na msanii. Yaani ameolewa na mimi hapo. Vitu kama na hivyo. Kwa hiyo niko hapa, yani kuna mimi niko hapa ni kisanii Bido Bido Star, lakini nikiwa kwake kawaida kabisa, sio msanii. Yeah.
Ila kuna ndoto kabisa ya kumuongezea kidogo, labda tunaweza tukamwona kwenye moja kati ya video zako.
Hapana. Hapana. But niseme kwamba kumuona kwenye video labda hiyo ni special for her. Yaani kama hii kazi ambayo mimi nimemwandalia gift yake, lazima mtamuona. Kwa hiyo mimi nimwimbie afu mje kuona mtu mwingine. Hapo jao babu. Kweli ya.
Kuna baadhi ya mialiko tumekuona ulikuwa unaiandaa ukiwa na meneja wako. Bwana, kama ulivyomsikiliza Bido Star, ila baada ya kipindi katika ni ilikuwa changamoto za kiufundi, ila amejielezea kiundani, nafikiri umemgacha, umempata, umemwelewa.
Tulichokuwa tunatamani kukwambia ni kwamba usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya Habari TV, updates nyingi zitakuwa hapa. Yaani kifupi tunakuletea dunia karibu yako. Hiyo hapo sasa tunaisikia ni ya Mavatiko MC wa Dagas Ndaglesi. Ya, sasa hivi nimenyoka kama pasi. Nyuma ya kamera tunaye Maros. Ukipenda unaweza kuniita Chaki Nyeusi. Ciao.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.